Sana hasa kwa eneo letu hili, kwa sababu kama tunavyojua mashindano au michezo huwa inaunganisha watu, na sisi vyombo vyetu vya usalama na ulinzi huwa vinahitaji kushirikiana ili kupambana na uhalifu wowote ambao unavuka mipaka. Kwa hiyo na sisi tuko katika kufanya yale ambayo yanaweza kutuweka pamoja, kucheza pamoja, kupanga pamoja, kubadilishana taarifa ambazo zinaweza kutusaidia kupambana na uhalifu ambao unavuka mipaka kama ulivyosikia tumesema. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa michezo hii, tunaichukulia kwa umuhimu wa pekee kabisa.
Baada ya mashindano pengine Watanzania wana jumuiya wategemee nini hasa kwenye ulinzi na usalama?
Kama nilivyosema, hizi ni moja ya mipango mikakati ya nchi zote za kushirikiana. Kwa hiyo tunategemea nguvu zaidi, tunategemea mafanikio zaidi katika kupambana na uhalifu.
Asante.
Kwa upande wa michezo, pengine katibu, kwa kumalizia, umeziona timu zetu namna ambavyo zimeshiriki mashindano haya. Kwa ushindi wa jumla tumemaliza kwenye nafasi ya pili, pengine huoni tuna nafasi ya kuboresha zaidi kwenye timu zetu za majeshi ili zifanye vizuri zaidi?
Tutafanya vizuri zaidi, tutaongeza mazoezi zaidi, tutaongeza ubora wa training zetu, na ni matumaini yetu kwamba katika michezo ijayo tutachukua ushindi wa kwanza.
Asante.
Ijayo tunajipanga kwa kufanya mazoezi zaidi na kutayarisha timu zetu vizuri zaidi. Hiyo ndio siri, hakuna siri nyingine ya ushindi. Tumeona mapungufu yetu, lakini pia tumeona wenzetu wanafanya vizuri wapi, lakini pia tumeona mapungufu yao. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuweza kujiandaa, kufanya mazoezi, kuandaa wachezaji wetu vizuri zaidi na mambo kama hayo, na tutakwenda sawa.
Lengo limetimia kwenye tukiwa kama waandaaji wa mashindano Tanzania.
Lengo letu limetimia kwa sababu madhumuni makubwa ya haya mashindano sio tu kucheza mpira na kukimbia. Madhumuni makubwa ya mashindano haya ni kujenga mahusiano na mashirikiano ya polisi wote wa ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Na tukishajenga ushirikiano huo na mahusiano hayo, kinachofuatia ni mapambano dhidi ya uhalifu. Hapa watu wanapocheza, hapa wa maafisa wetu hawa askari wetu wanapocheza, wanabadilishana experience, wanabadilishana taarifa za utendaji kazi, wanabadilishana intelligence. Lakini sio sasa hivi tu, lakini tukishajenga mahusiano haya tunategemea baadaye sasa inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi pamoja na kufanya kazi pamoja kupitia hayo niliyosema, kubadilishana taarifa. Na sasa hivi kikubwa tunapambana na huu uhalifu mkubwa na unaovuka mipaka, uhalifu mkubwa wa kupanga na unaovuka mipaka. Na huwezi kupambana na uhalifu huo kama kila nchi itaendelea kufanya kazi peke yake ndani ya nchi yake, wakati wahalifu wao wanapanga uhalifu mkubwa na then wanavuka mipaka. Kwa hiyo hii ndio hasa madhumuni, na tayari lengo limetimia.
Asante.
Asante sana.